Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa DCEA TV. Leo hii tutaangazia namna mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inavyotekeleza majukumu yake kwa kufuata nguzo kuu nne. Huyu hapa ni kamishna wa divisheni ya kinga na tiba, Dr. Mfisi, akifafanua kwa undani juu ya swala hilo.
Supply reduction, kwamba unapunguza uingiaji, utengenezaji na usambazaji wa dawa za kulevya nchini. Nguzo ya pili ni kupunguza uhitaji. Kupunguza uhitaji maana yake ni kwamba tunatoa elimu kwa jamii kuhakikisha jamii inaelewa kwa ufasaha madhara yanayotokana na dawa za kulevya na ili siweze kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Sasa hiyo ndio kinga. Kinga maana yake unamkinga mtu kutoka kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni tunasema tunatoa elimu kwa jamii kwenye magrupu mbalimbali ya jamii, kuanzia kwenye shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vikuu labda na vyuo vya kati, kuhakikisha kwamba vijana walioko kwenye hiyo nani hawajiingizi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini vile vile tunatoa elimu kwenye makongamano mbalimbali ya kitaifa ili watu wote tunatoa elimu vile vile kwa viongozi wa dini mathalan, ili viongozi wa dini wabebe hii ajenda waweze kuambia watu waumini wao wanapokuwa wanahudhuria ibada mbalimbali. Kwa hiyo yote haya ni kuiasa jamii kwamba isijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo hii ni kinga, tunaikinga jamii. Tunaposema na tiba sasa, pamoja na kwamba tunadhibiti hizi dawa za kulevya, lakini bado zinaingia kidogo kidogo na watu wanafanya nini? Wanatumia. Sasa kuna watu wameathirika na dawa za kulevya. Sasa tuwaache? Hapana. Na ukiangalia matumizi ya dawa za kulevya yanaambatana na matatizo mengi, matatizo mengi kweli. Kwa mfano, kwa tafiti zilizofanyika mwaka 2014 zinaonyesha kwamba watumiaji wa dawa za kulevya kwa asilimia zaidi ya 40 wanaathirika, hasa wale wanaotumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga, wanaathirika na magonjwa ya ukimwi, wanaathirika na magonjwa ya kifua kikuu TB, wanaathirika na magonjwa haya ya homa ya ini hepatitis B na hepatitis C, wanaathirika na magonjwa mengine ya kiakili, magonjwa ya akili, wanapata yani kama ugonjwa wa akili, kwamba kwa sababu matumizi ya dawa za kulevya yanaharibu mfumo wa fahamu, kwa hiyo wanakuwa na magonjwa ya akili. Sasa kwa hiyo sisi mamlaka sasa kazi yake vile vile inasimamia matibabu ya hawa watu, matibabu ya uraibu wao kwanza huo, lakini matibabu ya magonjwa ya akili na matibabu ya magonjwa ya mwili kama tulivyosema, mambo ya ukimwi, kifua kikuu, homa ya ini. Kwa hiyo tiba ndo maana yake kwamba kuna supply reduction, demand reduction. Demand ni kinga, lakini kuna nyingine inaitwa harm reduction. Harm ni yale madhara yanayotokana na dawa za kulevya. Kwa hiyo mamlaka vile vile inasimamia kuwatibu sasa wale ambao wameathirika na dawa za kulevya. Kwa hiyo ndo maana ya tiba. Lakini kuna nguzo ya nne ambayo ni uhusiano wa kimataifa, ushirikiano wa kimataifa, wa kikanda na wa kimataifa, kwamba kwa sababu wauzaji wa dawa za kulevya hawana mipaka, wenyewe wanafanya biashara popote, kwamba anaweza kawa yuko Marekani lakini anafanya biashara Tanzania, anaweza kawa yuko Tanzania hapa anafanya biashara Kenya, Afrika Kusini. Kwa hiyo sasa kama nyinyi hamna coordination na kupeana taarifa za kiintelijensia, watawapiga tu. Kwa hiyo sasa mnashirikiana na nchi zingine kuhakikisha kwamba mnawadhibiti hao wanaouza dawa za kulevya. Kwa hiyo huo ndio nguzo ya nne. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako sasa kwa ufasaha, kinga maana yake ni hiyo elimu, kuhakikisha kwamba watu hawajiingizi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tiba ndio hiyo kwamba sasa wale ambao wameathirika tayari inabidi wasaidiwe, watibiwe. Sisi tuna mamlaka inasimamia karibu kliniki kama kliniki 10 sasa hivi ambazo zimesambaa sehemu mbalimbali nchini. Tuna kliniki 3 Dar es Salaam, tuna kliniki Mbeya, tuna kliniki Mwanza, kuna kliniki Dodoma, kuna kliniki Bagamoyo hapo Pwani, tuna kliniki Arusha, tuna kliniki Tanga. Kwa hiyo hizo zote sisi ndo tunazi coordinate, tunasimamia, na tuna watu karibu zaidi ya waraibu wa dawa za kulevya 10,500 wamesajiliwa kwenye hizo kliniki na sehemu fulani wanaendelea kupatiwa matibabu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lakini sio hivyo tu, sisi vile vile kuna hizi sober house. Hizo ni kliniki tunaita mat clinic kwa ajili ya waathirika wa dawa aina ya heroin. Lakini hizi sober house ni kwamba zinaendeshwa na watu binafsi, lakini sisi tunatengeneza miongozo kuhakikisha kwamba zinafanya kazi kwa kadiri ya, yani kwa mujibu wa sheria, taratibu na Na miongozo hiyo ambayo imewekwa, na tunasimamia, tunakwenda tunazikagua hizo sober house kuhakikisha kwamba zinafanya kazi inayotakiwa.
Zinafanya kazi ile inatakiwa.